Tabora, karibu Toronto.
Lengo la Simba Day leo ni kwa ajili ya kutangaza jezi zetu ambazo zinatangazwa huko makao makuu Dar es Salaam, na tutaziona live kupitia mitandao ya kijamii pamoja na television.
Mashabiki na wanachama wa timu ya Simba tawi la Sikonge kwa namna ya pekee wamesherehekea kilele cha siku ya Simba kwa kufanya usafi, kuchangia damu pamoja na kutoa zawadi mbalimbali kwa wagonjwa katika hospitali teule wilaya ya Sikonge. Kwa miaka 12 sasa, timu ya Simba imekuwa ikisherehekea siku hii kwa kufanya matukio mbalimbali yanayoigusa jamii kama anavyoeleza mwenyekiti wa tawi la Simba wilaya ya Sikonge, Charles Wamliomi.
Lengo la Simba Day leo ni kwa ajili ya kutangaza jezi zetu ambazo zinatangazwa huko makao makuu Dar es Salaam, na tutaziona live kupitia mitandao ya kijamii pamoja na television. Lakini pia ni siku ambayo tutawafahamu wachezaji wetu wapya na wa zamani. Lakini pia kwa siku ya Sikonge tunasherehekea Simba Day kwa mambo mengi. La kwanza likiwepo kwamba tangu jana tumeanza usafi katika mazingira haya ya hospitali hapa Sikonge kwa ajili ya kutengeneza afya. Simba ina mtizamo mkubwa, inaangalia afya na bila afya hauwezi kukaa Simba. Tumezingatia hayo yote, ndio maana unaona leo tuko hapa tunatoa damu kwa wingi. Na wito wangu kabisa katika klabu zingine zijifunze kupitia Simba. Kila Simba inapoamka asubuhi, jioni, usiku inafanya mambo mapya. Kwa hiyo wanasimba wengine na mashabiki wengine na matawi mengine ya klabu mbalimbali wajifunze kupitia Simba Day.
Lucas Fulgence, Christina Ernest na Mustafa Juma, wanachama damu wa timu ya Simba, wanaeleza namna walivyowiwa kuitumia vyema siku hii kwa kuchangia damu kwa hiari.
Mimi ni mpenzi wa klabu ya Simba, nimeguswa sana na klabu yangu, ndio maana leo niko hapa, nimekuja kuchangia damu. Na wasihi wana Simba wenzangu ambao hawajaguswa na siku kama vile ya leo, siku nyingine kitokea kama vile siku ya leo, waguswe wapate kuja hapa kuwasaidia watu wasiokuwa na damu, wasiopungukiwa, waje kuchangia damu.
Nimejitolea kuchangia damu kwa sababu kina mama wengi huwa wanakufa kwa ajili ya upungufu wa damu. Kwa hiyo sisi kama wanasimba wilaya ya Sikonge tumejitolea kuchangia damu siku hii ya Simba Day ili iweze kuwasaidia kina mama pamoja na watoto.
Tumekuja hapa kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wanadamu wenzetu ambao wanapata ajali tofauti tofauti kwenye matukio mbalimbali. Wito wangu kwa mapenzi na mashabiki wa mpira nchini, tunajitokeza kutoa damu, na sio hata kwenye kilele cha Simba, hata kama ni siku yoyote ile umejisikia kutoa damu, unaweza kuja kutoa damu ili kunusuru maisha ya Watanzania wenzetu ambao wanapata ajali tofauti katika majukumu yao binafsi.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo wodi ya wazazi Sikonge CDH Roda Mlolwa pamoja na mganga mkuu mfawidhi hospitali teule wilaya ya Sikonge Dr. Peter Songoro wanashukuru kitendo cha mashabiki na wanachama wa Simba kuitumia vyema siku hii katika kurejesha upendo kwa wagonjwa na wahitaji wengine.
Kipekee tunawashukuru wanachama na wapenzi wa timu ya Simba wa tawi la Sikonge kwa kuja kututembelea hapa Sikonge CDH kuona wagonjwa wetu. Wagonjwa wetu kwa ujumla wamefurahishwa sana na kitendo hiki, kweli wanatujali. Kitendo walichokifanya, Mungu awabariki. Hivyo tunaomba wadau wengine kujitokeza.
Kwa ujumla tumefurahi sana na tumefarijika sana kuwapokea washabiki na wanachama wa timu ya Simba wa ndani ya wilaya hii ya Sikonge. Kama mnavyoelewa, damu ni uhai, inahitajika katika mazingira mbalimbali ya kuhudumia wateja, wagonjwa wa ajali, wagonjwa wanaojifungua, wagonjwa wenye upungufu wa damu, watoto wachanga na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Lakini kipekee kwa siku hii ya leo ya Jumapili ambayo ndio kilele cha maadhimisho ya siku ya Simba, kama uongozi wa hospitali kwa kweli tumefarijika sana. Hatukutegemea kupokea kundi kubwa sana la watu kama hili tulilopokea. Tunawashukuru sana wadau wa Simba na tunawakaribisha pia wadau wengine. Tunajua kabisa wapo wana michezo mbalimbali, zipo timu mbalimbali, wapo mashabiki wa timu mbalimbali, wapo na wadau wengine ambao wako nje ya michezo. Wote tunawakaribisha waweze kushiriki matukio haya, kwa sababu damu ni kitu endelevu na ni hitaji endelevu ambalo linapatikana kwa binadamu wenzetu.
Kilele cha siku ya Simba kimehitimishwa baada ya timu hii kuvaana na timu ya TP Mazembe kutoka DRC Congo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo TP Mazembe iliibuka na ushindi wa bao 1 dhidi ya mwenyeji wake Simba.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.